Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalihimidi na kulitukuza jina lako Mungu wa miungu, nikisema asante kwa sababu wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiye Mungu unayetuletea msaada juu ya watesi wetu. Wewe ndiye Mungu unayetupa msaada na wokovu, na kwa msaada wako Mungu tutatenda mambo makuu. Baba, ninakushukuru umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na imekupendeza kutukirimia neema ya wokovu wako na uzima wako na afya yako, ili Mungu tukaweze kulitumikia kusudi lako jema katika siku njema ya Jumatano ya leo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neema hii ya kipekee mno, na pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari pia kwenda kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuwa nikisema na wewe na kujifunza kwa habari ya kanuni kadhaa ambazo mtumishi wa Mungu Danieli anatufundisha katika maisha yake ya kumtumikia Mungu. Tulijifunza Danieli maisha yake ya maombi alikuwa akiomba mara tatu kwa siku. Kuna vitu Roho Mtakatifu akaanza kutufundisha kwa maana sisi tukijituni tuna uwezo kabisa. Tuna uwezo kabisa wa kufanya vizuri kuliko hata mtumishi wa Mungu Danieli. Tunaweza. Naweza. Mungu alivyoanza kunifundisha kwa habari ya maombi, of course mimi alinifundisha kupitia mtumishi wa Mungu Kornelio. Niliweka dhamira yangu kwamba nitamtafuta Mungu kwenye maombi. Mtaalamu mmoja wa saikolojia anasema nusu ya sehemu ya maisha ya mwanadamu inaungamanishwa na tabia zake za kila siku ambazo alikuwa akizifanya kwenye sehemu ya kwanza ya maisha yake. Nguvu ya mambo mbalimbali ya kibinadamu ambayo mwanadamu anafanya inaumbwa na tabia za matendo yake. Na kama unataka kuwa mtu mkubwa katika maisha, unahitaji kuwa na matendo, tabia ya matendo mazuri. Matendo huwa yanageuka kuwa tabia pale ambapo yale matendo yanajirudia mara kwa mara. Ushakutana na mtu ambaye ni mlevi, anapokunywa mara kwa mara inajengea kuwa tabia. Inajengea kuwa tabia kabisa. Na kama mtu amezoea kufanya kitu, unamkuta imekuwa tabia either kwa kupenda au kwa kutokupenda. Ile kwa Kiingereza wanasema akiwa conscious au akiwa unconscious, anajikuta tu anafanya kwa sababu imeshakuwa tabia yake. Tabia aidha ni mbaya au nzuri. Kinapofanyika kitu mara kwa mara inakuwa ni tabia ya mtu. Kumbuka tabia nzuri ni pale mambo mazuri, matendo mazuri unapokuwa unayarudia mara kwa mara. Na tabia mbaya ni hivyo hivyo, matendo mabaya yanavyokuwa yanajirudia. Tabia nzuri huwa inapelekea katika mtu kufunguliwa hata kama alikuwa hategemei. Lakini pia tabia mbaya zinamuongoza mtu katika kufeli. Tabia yoyote mbaya tunayo experience kwenye maisha yetu inatupelekea kwenye kushindwa. Kama ukiamua kutengeneza desturi, tabia ya maombi, unatengeneza tabia nzuri itakayokupa mafanikio. Kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 16 inasimulia tabia ya Yesu aliyokuwa nayo kila wakati. Siku ya Sabato alienda hekaluni. Luka 4:16 anasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ndio ilikuwa desturi yake. Danieli alikuwa na desturi ya kuomba mara tatu kwa siku.
Danieli 6:10. Neno la Mungu linasema wazi kwamba hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Ndio ilikuwa desturi yake. Mpendwa mwana wa Mungu, ukifanya tathmini ya mlolongo wa maisha yetu, mzunguko wa dunia haujatengenezwa ukupe nafasi ya maombi. Kazi tunazozifanya wakati mwingine zinaanza mapema asubuhi sana, zinaenda mpaka jioni usiku. Mtafute mtu ambaye yuko busy na majukumu yake, atakueleza. Inamlazimu kuamka alfajiri, anaenda kazini maskini wa Mungu, na anatoka usiku, anafika nyumbani yuko amechoka, anafika tu na kulala. Kwa hiyo siku zitapita, wiki zitapita, miezi itapita pasipo maombi. Maskini wa Mungu anastukia mwaka unakatika pasipo kufikiria kuhusu maombi. Sasa watu wengi ambao wako busy na mingine hata haiko busy, ni kwa sababu tu imeruhusu adui akamate akili zao. Wengine hata wako busy. Kwa kuna watu wengi ambao kwa sababu ya mazingira kama hayo wanahitaji kukumbushwa kwa habari ya maombi. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana amenituma pia nikukumbushe na wewe umuhimu wa wewe kuweka sehemu ya muda wako katika siku kwa ajili ya maombi. Nikupe siri mpendwa, Mungu tunayemtumikia sio spare tairi. Spare tairi ni kitu ambacho huwa hakitumiki mpaka pale kunapokuwa na dharura. Waulize waendesha magari wenye magari yao, waulize vizuri, wanakuaga na katairi fulani, tena wakati mwingine ka hovyo hovyo tu, kapo tu kwenye gari ka maskini wa Mungu, ila siku ikitokea dharura ndiko anakoenda kutumika kuipeleka gari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sikiliza, Mungu sio spare tairi. Mungu sio mpumbavu. Sio mpumbavu ndugu. Hatuwezi tukawa tunamtafuta Mungu pale tunapopata dharura tu. Madeni yamekukaba ndo unamtafuta Mungu. Tumefukuzwa kazi ndo tunamtafuta Mungu. Ndoa zimeharibika ndo tunamtafuta Mungu. Mambo yakikaa sawa, tunapuyanga na maisha yetu. Ila mambo yakituharibikia tunaitafuta spare tairi ambayo ni Mungu ndio aweze kutusaidia. Sikiliza, Mungu sio mpumbavu. Lolote alipandalo mwanadamu atalivuna. Galatia 6:7 inasema hivyo. Tusidanganyike, chochote anachokipanda mwanadamu atakivuna. Kama ukiwa na muda kwa ajili ya Mungu katika tabia yako ya kila siku, na yeye atakuwa na muda kwa ajili yako. Atakuwa na muda wa kukubariki katika kila siku. Sikiliza ndugu, Mungu yuko tayari kufanya hivyo kwa ajili yetu tunapojitoa katika maombi. Hebu tengeneza maisha yako ya maombi mpaka utakapokuwa imekuwa ni tabia yako. Tengeneza muda wako wa maombi, tengeneza muda wa maombi mpaka maombi yawe sehemu ya tabia yako ya kawaida ya maisha, hata kama hufikirii, lakini iwe ni sehemu yako ya maisha. Usitake kila wakati kusukumwa sukumwa na mchungaji, kila wakati kusukumwa na wazee wa kanisa, kila wakati usukumwe na mzazi wako. Kila leo mzazi ndo akupiga hivi, unaendaga kanisani kweli? Sikiliza, maisha hayako hivyo. Unahitaji kumanage maisha yako. Taji baba au mama yako ndo aanze kukuforce kwenda kanisani, kwenda kwenye maombi. Sikiliza ndugu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umechagua kupanda nini kwa habari ya ufalme wa Mungu? Umechagua kupanda nini? Umechagua kusukuma sukuma kwenye maombi? Utavuna unachokipanda. Lakini Mungu amenituma niseme nawe, mpe Mungu nafasi ya pekee kwa ajili ya maombi. Mpe Mungu nafasi, utakuja kunishukuru siku moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru. Ninaomba rehema kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa na maisha mabaya ya maombi. Ninaomba rehema kwa ajili yake Bwana, na ninaomba umsaidie na kumtia nguvu akaweze kusimama imara kulitumikia kusudi lako jema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rehema na neema zako Bwana ninaomba zisimpungukie wala kumwacha katika jina la Yesu. Ninaibariki siku nzuri ya Jumatano leo, mtoto wako huyu anapoenda kukutumikia Bwana, ninaomba neema yako ikapate kumwatamia, ukamfanikishe, na fadhili zako Mungu zikapate kutembea pamoja naye. Mungu kwetu sisi wewe ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wote, na ndio maana hata katika siku ya leo tunaenda kuona msaada wako Mungu wa mbinguni. Baba, ninaomba ukatuhuishe, achilia roho yako ya neema na kuomba ndani yetu Bwana, ukaendelee kutujalia neema kudumu katika maombi kila wakati na kila saa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana usitupungukie, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. 0758443873 ndio namba yangu. Ninaitwa Shagiru wa Shagiru. Unaweza ukashare na mtu mwingine pia naye akaweza kubarikiwa. Mungu akubariki sana.